Maji ni uhai na ndio msingi wa maendeleo ya sekta nyingine zote. Maendeleo ya sekta ya afya, elimu, kilimo na ufugaji, viwanda, ujenzi wa miundombinu, utalii na uwekezaji, yote yanahitaji kuwepo kwa huduma za maji za uhakika. Kwa mnasaba huo, lazima tuwe na mipango imara na thabiti ya tafiti zinazohusiana na maji ambazo zitaweza kutusaidia kupata ufumbuzi wa tatizo tulilonalo ili kuongeza kasi katika kuendeleza sekta hizo. Kwa kuzingatia umuhimu wa sekta hii, serikali itaendelea kufanya tafiti zitakazoonyesha njia bora zaidi ya uvunaji wa maji ya mvua pamoja na maji katika mabwawa ili kutafuta vyanzo vingine vya maji na hatimaye kuongeza ufanisi katika sekta hii kwa manufaa ya wananchi wetu. Nawaagiza viongozi wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa karibu na watafiti wanaofanya tafiti katika sekta hii ya maji ili tuwe na mpango madhubuti wa kukusanya na kutumia matokeo ya tafiti zinazofanywa hapa Zanzibar kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa msingi huo, kwa miaka ijayo bado tutaendelea kutegemea maji yaliyoko chini ya ardhi kuwa ndio chanzo chetu kikuu cha maji safi na salama. Kwa hivyo, natumia fursa hii kusisitiza kwamba usimamizi endelevu wa rasilimali maji chini ya ardhi kwetu sisi ni swala la lazima, hasa katika wakati huu ambapo athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazidi kuongezeka. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyotangulia kusema, mkutano huu umewakutanisha wataalamu na watafiti wabobezi katika sekta ya maji. Ni jambo la faraja kuwa baadhi yao wamefanya tafiti hapa Zanzibar kuhusu kiwango cha maji yaliyo chini ya ardhi yetu. Habari njema ni kwamba tafiti za awali zilizowahi kufanywa zinatupa matumaini mazuri juu ya kiwango cha maji yaliyopo chini ya ardhi katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Hivyo kupitia kongamano hili naamini kwamba tutazidi kupata mwanga na picha halisi ya hali hiyo.